Mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN leo siku hii ya Jumatano, ambapo Wamarekani wamempa ridhaa Donald J. Trump kuwa rais wa 45 wa taifa hilo. Kuna wengi waliosema kuwa hana uzoefu wa siasa, kuwa hana tajriba ya kufanya kazi kama mtumishi wa umma, lakini vivyo hivyo wamemchagua na sasa ndiye rais mteule wa taifa la Marekani. Na kwenye sehemu ya kauli yako hii leo tunakuuliza, je, Kenya inaweza kumchagua rais bila kuzingatia tajriba ya siasa? Je, Kenya inaweza kumchagua rais bila kuzingatia tajriba ya siasa? Tuma jibu lako kupitia nambari 22155 ukianza na neno ndio au la, kisha utoe maelezo mafupi, au pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTNnews, @KTNLeo ama @mKapombe. Tutakuwa naye Kevin Agengo ambaye ni msimamizi wa mikakati ya siasa katika chama cha Third Way Alliance. Pia tutakuwa naye Ndindi Nyoro ambaye ni mwana uchumi lakini pia ni shabiki mkubwa wa rais mteule wa 45 wa Marekani Donald J. Trump. Naitwa Mashirima Kapombe, tuanze na vidokezo.
I will be president for all Americans, and this is so important to me.
Donald Trump ndiye rais mpya wa Marekani katika matokeo yaliyowashangaza wengi. Je, ilikuwaje?
And Donald Trump shut.
Wengi walijitenga na Trump ila kuna waliosadiki anatosha kuongoza Amerika. Je, huu ulikuwa unabii wa Atwoli? Wakazi wa Butula huko Busia waandamana na kuvamia kituo cha polisi kufuatia vifo vya watu watatu. Karibu kwa taarifa zetu. Mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Owiti. Usiyemdhania ndiye na Donald Trump amethibitisha hilo baada ya kushinda katika uchaguzi wa Marekani na kuwa rais mteule wa 45 wa nchi hiyo. Chama cha Republican kiliyatwaa majimbo yote makuu kama Florida, North Carolina na Ohio, na sasa makazi ya Trump yatakuwa katika ikulu ya White House. Hapo kesho Trump atakutana na rais anayeondoka Barack Obama katika ikulu ya White House. Mhariri wa KTN Leo Paul Nabiswa anaarifu kwa kina. Ni watu wachache mno nchini ambao walikuwa na imani na rais mteule wa Marekani Donald Trump. Katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli, katika mahojiano na mwanahabari Jeff Koinange, alisisitiza kuwa ndiye mgombea bora zaidi. Je, ni Nabii Atwoli?
You are supporting Donald Trump to win the presidency?
Absolutely correct.
No, come on.
Let me tell you, Jeff.
Are you mad?
Let me tell you, Jeff. You stayed in America, in Atlanta, Georgia.
Yes.
And southern part of America, you know they are racist.
Very racist.
Alabama and everything.
Extremely racist.
40% of the American population is composed of racists. I did my trade union course in the US, you know that.
Yes.
What Trump is now fighting for is only 15% out of the 60% who are not racist.
Because the 40 are already in his camp.
Already there. Because the language is, you know, the language is talking during campaign. This is the language those racists want.
So you think he's going to win?
He's going to win. Right now he's 48, Mama is 43.
Yeah.
He's going to win. And you know, America is a superpower. Cannot afford to have a diplomatic president. We want a assertive president, a strong man who is himself like Trump. Because we are part of the American allies. We need protection, the developing world.
Yeah, but what was this Kenyan? What was he?
Obama is a diplomatic president, number one.
Yes. Correct. He was diplomatic.
Yeah.
He did a good job.
He has done a good job as a diplomatic, yes. But Mama will do more worse job as a diplomatic because he has got to consult Mzee, who was a president, on so many other things. If there is a problem in the Middle East, he says, wait. He goes back to Clinton, he says, Mzee, when this thing happened during your time, how did you go about it? Maybe the old man is sick or is in bad mood.
You don't think? Yeah.
He will miss that advice. But Trump will be himself, will say, let us take head on. Let's take it head on.
Matokeo ya uchaguzi mkuu wa Marekani yamewashtua walio wengi hata huko nchini Tanzania. Mwanahabari wetu Rajabu Hassan anaarifu namna Watanzania walivyopokea matokeo ya uchaguzi wa Marekani.
Huu ni mwambao wa bahari ya Hindi mjini Dar es Salaam nchini Tanzania. Mawimbi yanavyosukuma mchanga kwa dhoruba ni sawa na taarifa ya matokeo ya uchaguzi wa Marekani Katika masikio ya Watanzania waliotamani Bi Hillary Clinton kuwa rais wa taifa hilo kubwa.
Yaani nilipenda sana. Na nadhani kwa wanawake wote walipendelea iwe hivyo, kwa sababu kama hivyo nilivyokuambia angetuwakilisha vizuri sana. Sababu wanawake tumekuwa tukiachwa nyuma kwenye ngazi kama hizo, yani hatukubaliki katika jamii.
Baadhi walitaka Bi Clinton awe rais mteule, lakini usemi wa Waswahili kisicho riziki hakiliki unadhihirika.
Matarajio yangu kuhusu uchaguzi wa Marekani bwana, ameenda ndivyo sivyo. Mimi matarajio yangu ya urais wa Marekani nijua mwaka huu mwanamke mara kwanza ataongoza taifa kubwa la Marekani.
Mimi nilikuwepo namshabikia mama. Lakini sasa jamaa ndo huyo ashachukua nchi, sasa tutafanyaje?
Dua la kuu halimpati mwewe kamwe. Mashabiki wa Donald Trump wanatoa heko.
Unaweza kwa ashakuwa rais, lazima atakuwa na mshauri anayemshauri, bwana, hiki kiache, hiki kizuri, hiki kifanye, hiki kifanye.
Bwana Omari ni shabiki nazi wa Donald Trump. Leo hii kipando chake amekiremba kwa bendera ya Marekani.
Ni uchaguzi wa kuigwa kusema kweli, ni uchaguzi wa kihistoria na tumefurahi pia kushinda Donald Trump kwa sababu ya baadhi ya maneno yake ni maneno ya kishujaa. Tunafahamu.
Hizo ndizo hisia za Watanzania juu ya uchaguzi wa Marekani. Waliozungumza nami wanasisitiza kuganga yajayo, kwani kura zimetegua kitendawili. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.
Naam, tukiendelea na taarifa za humu nchini, jopo lililoundwa kupokea majina ya wanaotaka nafasi za mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC pamoja na makamishna wa tume hiyo limeshapokea maombi ya watu hao kwenye nafasi ya mwenyekiti. Watu 13 wametuma maombi yao, huku zaidi ya maombi 800 yakipokelewa kwenye nafasi za makamishna. Jopo hilo lina kibarua cha kupitia maombi hayo kisha kuwahoji watakaofaa na kumpata mwenyekiti mmoja na kisha makamishna 6 pekee. Sasa jopo hilo kupitia mwenyekiti wake Bernadette Musundi limevifahamisha vyumba vya habari kwamba majina hayo yataorodheshwa siku ya Jumatano Novemba tarehe 16 kwenye gazeti rasmi la serikali. Watakaofanikiwa watatwikwa jukumu la kusimamia uchaguzi mkuu ujao mnamo Agosti mwakani. Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia. Kwanza tupate kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno ridhaa. Ridhaa ina maana sawa na idhini au ruhusa. Mfano katika sentensi, Wamarekani wamempa ridhaa Donald Trump kuongoza taifa hilo kwa miaka 4 ijayo. Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuelekee kaunti ya Busia sasa, ambapo wenyeji katika kaunti hiyo hususan sehemu ya Butula wameandamana baada ya watu watatu kuuawa huku wakivitaka vyombo vya usalama kuwajibika. Wanadai kuwa kumekuwa na ongezeko la visa vya uhalifu katika maeneo hayo. Robert Wanyonyi na taarifa hiyo.
Kutokana na vifo vya mabawabu wawili mikononi mwa majambazi usiku wa kuamkia leo, wenyeji wakiandamana na kukivamia kituo cha polisi kilichoko karibu. Polisi walilazimika kufyatua risasi na kumuua mtoto wa miaka 14 huku waandamanaji wengine wawili wakijeruhiwa vibaya baada ya kupigwa risasi na polisi.
Watu wawili wameuliwa ambao hawana hatia na wezi.
Hao walinzi walipiga firimbi, tunashangaa ni kwa nini hakuna hata askari alitoka kuokoa maisha yao. Tunaomba maaskari wenye wako hapa hivi wakaweze kuwajibika katika majukumu yao.
Mauaji hayo yalitendeka karibu na afisi za naibu wa kamishna wa kaunti ya Busia, jambo ambalo pengine liliamsha hasira zaidi.
Mahali ambapo tukio limetendeka la mauaji, kwenda kwa kituo cha polisi ni kama mita 50.
Naibu wa kamishna wa kaunti ya Busia Bose Kilagat aliwaonya raia dhidi ya kuwashambulia polisi ambao siku zote wanawalinda.
We believe our security personnel cannot be
In all the areas at any given time. So they also need to be on the lookout. We are also insisting that they should be able to put on security lights in their business premises.
Ni mauaji ambayo yanafuatia mauaji mengine ambayo yalitekelezwa katika mji wa Malaba takribani mwezi mmoja uliopita, huku raia katika eneo la Busia wakitoa wito kwa serikali kuingilia kati ili kuzuia mauaji aina hayo. Robert Wanyonyi, KTN Leo, katika kaunti ya Busia.
Kikosi cha wanajeshi wa Kenya kilichokuwa kikihudumu katika jeshi la Umoja wa Mataifa huko Sudan Kusini kimerejea nchini hii leo kwa amri ya Rais Uhuru Kenyatta. Kenya iliamua kuchukua uamuzi huo baada ya kiongozi wa kikosi hicho kusimamishwa kazi na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon aliyesema kuwa alishindwa kudhibiti vita nchini humo. Kumekuwa na mapigano Sudan Kusini kwa zaidi ya miaka mitatu kati ya wanajeshi watiifu wa Rais Salva Kiir na wale wanaomuunga mkono aliyekuwa makamu wake Riek Machar.
And these missions are still continuing in many parts of the world as it is today, and even within our region. We are committed in our peacekeeping operations as a credible and well-trained force, deeply rooted in professionalism.
Karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Wasimamizi wa ligi kuu wameamrishwa na shirikisho la soka duniani FIFA kuheshimu matakwa ya shirikisho la soka nchini FKF, huku wakikumbushwa kwamba wako chini ya shirikisho hilo. Haya yanajiri huku mzozo ukiendelea kati ya FKF na KPL kuhusiana na idadi ya timu zitakazoshiriki ligi kuu. Mhariri wa michezo Hassan Juma na taarifa zaidi.
Mzozo uliokuwepo tangia uongozi wa Sam Nyamweya, mwenyekiti wa shirikisho la soka nchini FKF, miaka miwili iliyopita. KPL kamwe hawataki mchango wowote wa kuendesha ligi kuu kutoka kwa shirikisho la kandanda nchini, huku wakishikilia kwamba ligi hii kamwe haiwezi kuongezwa hadi 18 kutoka idadi iliyopo ya timu 16. Shirikisho la soka duniani FIFA limeonekana kuchoshwa na vuta nikuvute hii na hatimaye limetoa kauli yake kuamrisha FKF kutoa majukumu yote ya uongozi wa soka nchini. Kupitia kwa arafa kutoka Zurich, makao makuu ya FIFA, Katibu Mkuu Fatma Samoura amesema kuwa jukumu la kuongeza ama kupunguza idadi ya timu za daraja la juu nchini liko mikononi mwa FKF. Aidha, FIFA imekerwa na kesi iliyopelekwa kotini na KPL kufuatia sitofahamu hii, huku wakishikilia kidete kwamba kanuni za FIFA haziruhusu kamwe koti kuingilia kati. Kutokana na haya, KPL sasa haina budi kutii amri ya masivyo kukiuka matakwa haya kutaashiria kwamba huenda wakapokonywa majukumu ya kuendesha shughuli zozote za soka nchini. Hassan Juma, KTN Michezo.
Kocha wa Harambee Stars Stanley Okumbi atakosa huduma za wachezaji watano kwa mechi ya kirafiki dhidi ya Msumbiji itakayochezwa Jumamosi uwanjani Kasarani. Watano hao ambao ni Ayub Time, Alan Wanga, Musa Mohamed, David Ochieng na Paul Were wamejiondoa kufuatia sababu tofauti, lakini nahodha Victor Wanyama tayari amejiunga na kikosi. Aidha, wachezaji wa klabu ya Zesco United Jesse Were, Anthony Ekumu na David Owino wanatarajiwa kujiunga na timu hapo kesho baada ya kupewa nafasi kuichezea klabu yao. Kenya inatarajiwa kucheza mechi mbili za kujipima nguvu dhidi ya Msumbiji na Liberia siku ya Jumamosi na Jumanne mtawalia.
The atmosphere is good, the motivation. We are encouraging our players to make sure that we play great game. We are at home, of course. When you go away, sometimes opponent dominate the game. Now we need to dominate when we are playing at home, and I believe that we are going to do it over the weekend.
Makocha wa klabu ya Hull City ambao wamekuwa nchini katika ziara maalum walitembelea mechi za ligi ya nchini mjini Kisumu wakiwa na lengo la kunasa talanta. Makocha hao waliingia nchini tarehe 4 mwezi huu na watazunguka nchi nzima kwa muda wa wiki mbili wakitafuta wachezaji 50 kutoka vilabu vya ligi kuu ambao watasafiri hadi Uingereza kufanya mazoezi maalum mwezi Januari mwakani. Baadhi ya wachezaji hao pia watapata fursa ya kucheza dhidi ya Hull City mwaka ujao.
I work with Hull City as a coach now, and we've been asked by SportPesa to come over and select the best Kenyan players for a team to come and play against Hull City in England. So we're here for a couple of weeks to watch as many training sessions and matches as we can, and try and select some good players to come to the UK.
Je, Kenya inaweza kumchagua rais bila kuzingatia tajriba ya siasa? Mmoja hapa ni Musa Njau kutoka Kasarani, Nairobi, anasema ndio tunaweza. Hawa wanasiasa wanaendelea kutunyanyasa, nitampa kura yangu Mwalimu Abduba Dida kuliko hawa wanasiasa. Mwingine anasema woi, Kenyans hawawezi, if only tutaacha ukabila na kuangalia maendeleo. Wish we could see things in a positive manner. Huyo ni Faith Soy. Na wa mwisho hapa anasema la, hiyo hapa Kenya haiwezekani kwa sababu Wakenya wengi hupendelea kuwachagua magwiji wa siasa na wenye majina tajika. Huyo ni Faida kutoka Mombasa. Ndilo swala tunalolizungumzia leo kwenye Kurunzi ya leo, tukiwa naye Kelvin Agengo ambaye ni msimamizi wa mikakati ya siasa katika chama cha Third Way Alliance. Pia tutakuwa naye Ndindi Nyoro ambaye ni mwanauchumi na shabiki mkubwa wa rais mteule wa 45 wa Marekani Donald J. Trump. Endelea kuwa nasi basi kwenye KTN News.
Na mtani kando, mtazamaji, ni Zilizala Viwanjani. Karibu uwe pamoja kwa muda wa saa zima. Ni maswala ya siasa na pia uongozi wa michezo. Na kuhusiana ama tunapozungumza kuhusiana na michezo leo, tunaangazia mchezo ambao haujapigiwa upato ama haujatiliwa maanani sana nchini Kenya. Ni mchezo wa table tennis ama tenisi ya mezani kwa lugha ya Kiswahili, na kama unavyoona kwenye runinga yako ni magwiji ama washindi, pengine wana umri mdogo lakini wana uweledi, hasa ikizingatiwa mambo ya mchezo huu wa tenisi ya mezani. Naye bwana Dennis na pia bwana Chris ambao wanacheza mchezo huu na ni mabingwa katika mashindano ya shule anuai, mashindano ambayo yaliandaliwa mwezi uliopita katika shule zote nchini Kenya, waliweza kunyakua ubingwa wa mchezo huu. Ndio mchezo ambao tunauangazia leo katika mchezo ama katika kipindi cha Zilizala Viwanjani. Karibu ungana nasi hadi tamati mtazamaji. Kwanza kabisa bwana Dennis, kiasi tu, ni mchezo ambao pengine ulianza kucheza lini ama ulikuwa na hamu lini ya kucheza mchezo kama huu?
Mchezo huu nilianza kucheza siku ya kwanza kwa high school, shule ya upili, katika shule ya upili ya Kanunga High School. Hapo ndo nilianza kuchezea.
Naam.
Ndio.
Na kufikia sasa unaona umeendelea vipi na mchezo huu?
Tumeendelea sana, tunajifunza, tunaendelea pia kucheza kuwa mabingwa.
Naam.
Hapa Kenya bado hatujaenda vile, lakini tunataka kuwa mabingwa.
Naam. Kenya na pia barani Afrika na pia ulimwengu mzima. Chris, unajiona ukiwa wapi katika mchezo wa table tennis? Pengine ni talanta ambayo uko nayo na wazazi nyumbani wanajua kuwa ni mchezo ambao bila shaka ukiukuza basi huenda ukakufikisha mbali.
Kwanza kabisa ni mchezo mzuri kwa sababu wakati uko free unakuja tu kuucheza.
Naam.
So kulingana venye Kenya iko saizi, tumeanza kucheza professional table tennis.
Naam.
So kaa kuna ligi ya Kenya which tuna participate in other teams.
Naam.
So tunasema Kenya katika Afrika inainuka katika huu mchezo.
Naam.
Unazidi kutambulika, si kama hapo mbeleni.
Naam. Ni vijana ambao wanajifunza mchezo huu tangu wakiwa wadogo, na kuzungumzia kuhusiana na mtu ambaye amejifunza kutoka akiwa utotoni mwake. Na video ambayo imechezwa sio, ni video ambayo inaonyesha vituko ambao wachezaji saa nyingine wakipewa uhuru hufanya uwanjani. Na pia hebu niwajumuishe wachezaji wa tenisi ya mezani ambao wako hapa. Ile video ya Mia Long tutaicheza baadaye baadaye tukiwa tunaendelea kutamatisha kipindi cha Zilizala Viwanjani leo, lakini kuweza kumjumuisha Carol ambaye ni bingwa, naweza sema ni bingwa pia, ambao ni mchezaji wa mchezo huu kutoka taasisi ya mawasiliano nchini Kenya, anasoma na pia ni mchezaji mahiri ambao huenda anasema miaka ijayo atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataipeperusha bendera ya Kenya barani Afrika na pia ulimwengu mzima kwa ujumla. Tumemwona Segun pengine wa Nigeria, pengine ni wachezaji ambao unawaangalia jinsi wanavyocheza na vimbwanga wanavyofanya uwanjani. Ni mchezaji ambaye amekupa ile hamasisho la kucheza mchezo huu, ama hamasisho lilitoka wapi kuhusiana na mchezo huu?
Ile support yenye si upata inakumotivate unacheza, then ukiona kina Malong wenye wanacheza pia unapata hiyo motivation, unataka kufika place wako na pia maybe wapite. Yeah.
Ni mchezo ambao ulianza lini kucheza?
Nilianza kucheza nikiwa high school. Lakini ilikuwa tu for fun, but since a year ago nimeanza kutrain for yani professionally.
Yeah.
Mmekuwa mabingwa, umechukua taji la vyuo anuai. Pengine ilikuwaje mashindano, ilikuwaje? Kulikuwa na upinzani mkali ama hakuwa na upinzani ndio maana mkafika mpaka fainali na kunyakuwa wewe na mwenzako Mariam? Mariam, ilikuwaje mashindano?
Mashindano, they were hard, but we managed tukachukua.
Yeah.
Yeah. But ilikuwa stiff, the competition was stiff.
Mlikuwa mnacheza nyote wawili kwa pamoja, maana kuna mchezo pia wa wawili wawili.
Kila mtu alikuwa anacheza kivyake, kila mtu alikuwa anacheza kando kando, but tulikuwa kama team.
Na umekuwaje tangu mshinde ile fainali hivi sasa? Je, mmeenda mkakaa chini mkasema acha tunalenga juu zaidi, pengine mashindano ya kitaifa ya Kenya na pia bara Afrika, ama mmeketi tu mkaona tushashinda ya shule hivi sasa tumeshafika?
Na lazima tulenge juu zaidi, lazima tufike hapo huko kucheza kimataifa, lazima tufike mbali.
Naam.
Tunaazimia kufika mbali kabisa, si hapa tu. So tukimaliza games tulienda tukakaa, tukarudi training, juu tunaangalia mbele, si hizi games za hapa zenye tulishinda. Okay, tulishinda ilikuwa stiff, lakini tunataka more competition, tunataka kujiinvolve na games mingi, tunataka pia kukua part of Kenya team siku moja.
Naam. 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 Naam.
So lazima tu train hard, lazima.
Naam, ni Carol ambaye ni mchezaji ama pia ni bingwa wa mashindano ya shule ama vyuo vikuu shule vyuo anuai hapa nchini Kenya. Na pia Bwana Dennis, pengine kuhusiana, nimezungumza na msimamizi wenu Bwana Wycliffe Buhere aliponiambia kwa mmeshinda, nikasema lazima niwalete kwenye Zilizala Viwanjani kuhusiana na mchezo jinsi unavyoendelea. Pengine usimamizi wa shule umewasaidia mkafika hapo mlipofika, manake wengine wanasema nina ari ya kufika mahali, lakini pengine pale mahali nilipo mazingira si mazuri, shule pengine wasimamizi hawaniruhusu kufanya mazoezi inavyohitajika, ama pengine usaidizi umekufanya ukafika hapo ulipofika?
Shule imetusaidia kwa sababu wametusaidia na meza, sponsorship hadi tukafika hiyo. Tukacheza mzuri, hakuna shida na shule.
Hakuna shida. Najua umetaja meza ukagusia meza yetu, japo ni ndogo, tumejaribu tu tukawatafutia hii meza, manake najua meza za table tennis huwa ni kubwa. Vipimo unasema pengine vipimo huwa vinahitajika vipi Chris? Vipimo vya meza ya table tennis haswa?
At least 70 centimeters high.
Ukubwa wake, urefu.
Yeah.
Naam.
70, na ikiwa 70 the length inakuwa, I can't remember well, but
Lakini bila shaka lazima iwe na upana.
lazima iwe na upana.
Si kama hii yetu ambayo tunatumia pengine kulia vibanzi juu.
Lakini wanasema any table can be a table tennis table.
Naam.
So any table can be a table tennis table regardless tutafuata sheria za kucheza.
Naam.
So net ikiwa 15 centimeters high, you can play from any table, utrainie hapa, but performance ukienda kuchezea kwa meza ile nzuri ndio itakuwa chini, but unaweza chezea anywhere.
Naam. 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 Umegusia sheria, jambo la sheria pengine tutalizungumzia baadaye, lakini kuhusiana na umesema jambo zuri sana kuhusiana na mahali popote unaweza chezea.
Ndio.
Maanake nakumbuka pia wachezaji wa kandanda wameanza kuchezea tufe ama ile mipira ya makaratasi. Pengine kuna kijana nyumbani anatazama Zilizala hivi sasa na anataka kujiunga na mchezo huu, lakini meza atatoa wapi? Hivyo vifaa ambavyo unaweza tumia ama mipira anaweza tumia, pengine matunda, kuna yale matunda pia anaweza tumia kuchezea, ama anaweza tumia vitu gani ili aanze kujifunza mchezo kama huu?
Okay. Kwanza kabisa nikisema kama mimi nikianza kucheza nilikuwa nacheza kwa ukuta. So hauna meza, unaweza cheza unagongesha mpira kwa ukuta na utapata kuanza kujua the right strokes zenye unafaa kufanya ukienda kwa meza. The other thing, meza unaweza tengeneza meza yoyote.
Naam.
Unaweza, as long as mpira uta bounce, unaweza tumia cardboard nini, weka measurements don't matter.
Naam.
So ukijua kufanya kucheza cheza hiyo kidogo kwa nyumba, ndio sasa utatafuta mahali unaweza advance kidogo, na ukienda ku advance at least utakuwa unajua vitu zaidi kuliko mwenye anaanza direct hapo.
Naam. Na mwelekezo wangu Zevia kuhusiana na Mia Long ambaye bila shaka wachezaji walio hapa japo wana umri mdogo ni kielelezo kikubwa sana kwao. Sijui kama umepata video ya Mia Long, tuangalie safari yake na baadhi ama miongoni ya vimbwanga ambao ameweza kuvifanya akiwa uwanjani. Mwangalia Japo macho pengine kidogo ni tofauti na watu wengine, lakini ana uwezo wa kuona mpira mdogo wa mchezo wa tenisi ya mezani na ni mchezaji mahiri katika mchezo huu. Na nipo na vijana chipukizi ambao wanafuata mienendo ya Mia Long na huenda wakati mmoja pia wakafika lengo lao la kuwa miongoni mwa wachezaji mahiri. Nimewazungumzia, ninaye Mariam, pia ninaye bwana Dennis, Chris na pia yuko Carol, wachezaji ambao ni mabingwa katika mashindano ya shule anuai ambayo alikamilika hivi majuzi. Mariam, wewe ndo haujatuambia pengine mchezo ulianza kucheza lini mchezo wa tenisi ya mezani na kitu gani ambacho kilikushawishi ukaanza kucheza mchezo huu?
Nilianza kucheza nikiwa high school. In high school I got a very good support from my teachers and my teammates. Wenye hadi saizi bado wanacheza, huwa tunakutana nao hizi michezo za universities and stuff. So yeah, and my parents have been supporting me all through. Yeah, ni support and nilianza nikiwa high school.
Na unaweza tuambia Chris, pengine katika mchezo mnacheza shule, lakini lipo shirikisho nafahamu la mchezo wa tenisi ya mezani nchini Kenya. Mshawahi kujumuika na shirikisho hilo na pengine mkataka kujulikana matakwa yenu?
Ndio, apart from playing kuchezea shule, bado tunacheza nje.
Naam.
Kitu ya kwanza tuko kwa league, some of us tunacheza league na tuko iko affiliated na body ya association ya Kenya, Kenya Table Tennis Association, which pia wanatusupport na hao ndo wanasaidia meza, mipira ya kutrain na maybe ka for example kutakuwa na michezo weekend Aga Khan, so tutaenda kujumuika na hao wengine kushindana nao, ndio maana inatuinua zaidi. So apart from the school kutusupport, si wenyewe tunatia bidii zaidi ili tuweze kufika penye tunataka kufika, but so far the national body inatusupport na wanatutambua pia.
Naam. Naam, hatujafika pengine hamjafika mahali ambapo mlikuwa mnataka kufika. Tumeona Segun tulimwangalia akiwakilisha Nigeria na bara la Afrika mara 7 katika Olimpiki. Kenya pengine hatukuwa na hata mtu mmoja table tennis ambaye aliwahi kwenda Olimpiki na hatujasikia Kenya pengine ikiwakilishwa katika kombe la dunia au mashindano makuu. Pengine tatizo liko wapi, Bwana Dennis?
Kulikuwa na wachezaji, lakini mara ya kwanza kunafaa kuwa na qualification ya wenye wanaweza pata hiyo nafasi ya kurepresent Africa ama kwa Olympics.
Naam. Naam.
Sasa Wakenya wenye wali represent team walicheza mzuri, lakini competition ilikuwa stiff.
Naam.
Lakini tunajikaza hata sisi wenyewe, miaka kaa 4 5 hivi nafika, tunakuwa huko kaa wa Nigeria na wengine wote.
Mbali na shule, pengine uko pale shule, hauko pale sababu ya table tennis, uko pale sababu pengine kufuata career yako, unasomea kuwa pengine mwanahabari. Na vipo pengine vyuo vingine ambavyo vinafunza michezo kama hii, pengine viwanja, maanake tunajua kandanda tunaenda Nyayo, na pia kuna volleyball pale pale, kuna michezo mingine mengi ambayo inachezwa pale pale, kuna basketball. Viwanja gani ambavyo watu pengine wanaweza kwenda kujifunza hapa nchini Kenya mchezo wa table tennis?
Kuna City Stadium, kuna timu ya City Stadium iko huko, kuna coaches, kuna players, kila mtu ako willing kukusaidia. So kama kuna mtu huko nje ako willing kuanza hii game, anaenda tu hadi City Stadium, it's open kutoka Monday to Saturday from around 10 to 5. So iko open for anyone, watu wako welcomed, kuna coaches, anyone can play.
Naam.
Yeah.
Nitakupatia Carol na Mariam pengine mmewacheza, alafu Chris utanisaidia kuhusiana na sheria. Kama amekosea sheria utaniambia, utanieleza mchezo huu unachezwa vipi na sheria zake haswa ni zipi, ukiwa unaeleza jinsi wanavyocheza. Haswa unaweza kuwa una sheria ngapi? Maanake tunajua kandanda ni sheria kadhaa, mchezo pengine wa tenisi la kawaida kuna sheria. Sheria zake ni zipi na ni ngapi?
Table tennis ina sheria nyingi ambazo zina shirika la Table Tennis, International Table Tennis Federation, ambao wanaweka sheria za huu mchezo.
Naam. Naam.
So huu mchezo ni kaa football, lazima uwe na mavazi ya kucheza. The same way football anaingia na short, pia ni venye sisi hapa hatufai kuwa hivi, tayari tushavunja sheria.
Ushavunja sheria ya kwanza.
Juu lazima uwe na short, t-shirt, na rangi ya t-shirt haifai kufanana na rangi wa mpira.
Naam. Naam.
Kama mpira ni wa rangi nyeupe, haufai kuwa na t-shirt nyeupe kama ya Karo hapa. So pia racket hiyo ni sheria.
Hiyo ni sheria ya pili amevunja. Naam.
Pia racket yafaa iwe black red, haifai kuwa red red ama black black.
Naam.
So na zote ziko approved na ITTF.
Naam. Na kabla hujaendelea, maana yake haswa kwa nini nyekundu na nyeusi? Kwa nini si rangi nyingine na kwa nini zikawekwa hizo rangi mbili?
Ikageuzwa kuwa rangi nyingine kwa sababu huu mpira unacheza na spin. Ukiendelea kucheza professional, kuna spin kwa huu mpira.
Na kuna bat kama hii, sijui kama utaweza kuona.
Naam.
Hii ni raba nyeusi, but hazifanani texture yake.
Naam, naam. Moja ina mikwaruzo, nyingine
So kuna aina yenye makwaruzo, so iko na effect kwa huu mpira. Kwa hivyo usipotofautisha mtu awe na red na iwe hivi, itakanganya mwenye mnacheza na yeye, na lazima awe anajua ukigonga hivi umetumia gani.
Naam. Naam. Naam.
So kitu ya pili kuwa red na black, kuna mtu anaweza kuwa aoni vizuri. So kama aoni upande huu, at least upande ule mwingine pia anaweza uona.
Naam, tunazungumzia sheria mtazamaji, na katika mchezo wote wako watu ambao huwa ni vichwa vigumu, hawataki kufuata sheria, ndiposa huwa kuna kadi zinatoka. Sijui kama mchezo huu kuna kadi za njano na kadi nyekundu.
Kitu cha kwanza, watu kama wale wanacheza hii mchezo ni unakuwa una have fun pia.
Naam. Naam.
Wakati unacheza professional ndio utatia sheria zote. Pia sheria ubendiwa kulingana na mahali pia unachezea.
Unacheza naam.
Kitu cha kwanza tunachezea hii meza hapa, but sio standard. So unaweza have fun, we are having fun right now, which is very okay.
Naam,
So mpira, huu game ni wa ku have fun na pia kuendeleza watu. You can play anyway.
Naam.
Hata kuna mchezaji international anaitwa Zhang Jike, amecheza ameweka raba kwa kiatu chake na anarudisha mpira kwa miguu.
Naam.
So naweza sema sheria itafika wakati unacheza tournament na nini, so kuna vile vikwazo zinawekwa hapo.
Naam. Naam, naam, bila shaka mtazamaji, ni wachezaji chipukizi wa mchezo wa tenisi ya mezani ambao wanatueleza mambo mengi kuhusiana na mchezo huu. Na mwisho kabisa, kumalizia, pengine uniambie kama shirikisho la mchezo huu una habari gani ambao unaweza kuwaambia shirikisho la mchezo huu, pengine wasivunjike moyo, maanake kuna wengine pia hutumia mapeni, waenda kwa serikali, tunataka fedha tutume pengine kikosi chetu Korea kwa mchezo huu, lakini matokeo haonekani, unaweza waambia nini?
Naweza sema kwanza kwa shirikisho linafanya kazi zaidi, so naweza pelekea lawama kwa serikali juu pia lazima isupport shirikisho ili iweze kutusaidia.
Naam. Naam.
Juu ikiwa shirikisho inasema pesa hazitoshi kufanya kazi, so serikali yafaa ingilie kati juu kuna wachezaji wengi wazuri but ile opportunity ya kucheza imekosekana.
Naam. Naam.
For example, kama venues za kucheza, kuna hiyo City Stadium iko training venue. Another place unaweza chezea ni kama St. Teresa Sicily, but timing ya kucheza inakuwa shida. So ni places chache, unlike kwa football utapata viwanja nyingi.
Naam.
So naweza sema serikali ingie kama sports, kuwe na at least kila constituency Nairobi social hall, kuwe na meza na game yetu itaendelea.
Naam. Naam.
Next Olympics tutaweza kuwa huko.
Tofauti na kandanda, unajua kama Waafrika kandanda hatuhitaji uwanja, bora mahali hapajajengwa tu, watu wanapata mpira wanacheza, lakini mchezo wa table tennis lazima kuwe na vifaa vinavyohitajika. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi ila kukunja jamvi la Zilizala viwanjani siku ya leo. Asante sana kwa wale wote waliofanikisha makala leo, kuanzia kwa waelekezi wangu, washughulikia sauti, wapiga picha na pia wageni ambao walikuja kwenye studio. Nasema asante sana, tukutane tena siku nyingine sana wakati kama huu. Asante sana.